Ni klipu fupi ambayo inasambaa ikimwonyesha Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava wa muziki, unaweza kusema ndo maarufu kwa sasa nchini Tanzania, siku chache nyuma akisema kuwa watu mwache kulalamika na uongozi wa kila awamu, nyie kila kiongozi anaingia kwenu hafanyi vizuri, mnaendelea kutia lawama. Akasema acheni lawama, fanyeni kazi. Kutokana na hiyo clip ambayo ilitapakaa akiwa na msanii mwenzake Ommy Dimpoz, siku chache watu wameichukulia kwenye negative way na comments zimekuwa nyingi nyingi, ambako imeenda mbali zaidi. Roma, msanii naye wa hip hop, aliweza kujibu, nao majibu yake nitaweza kukuwekea hapo chini kwa undani ili uweze kusoma alichokijibu msanii huyo, bila kusahau na comments nyingine za Watanzania nchini, nao walishambulia kauli ya Diamond Platnumz kama vile hajafanya sawa au amebezi upande, ambako imekuwa na mvuto mkubwa sana nchini Tanzania kwa sasa ndani ya hizi siku mbili zilizopita. Jana story ikiendelea kuwa kubwa na Diamond Platnumz akaja na majibu, ambapo siku ya jana katika Insta story yake ilikuwa imesheheni majibu ya kuwajibu wa Tanzania, Diamond Platnumz akiwajibu wadau waliokuja na kumkosoa. Lakini mimi nimesoma hii Insta story ya mwisho ambayo ameitoa kama majibu. Kama mdau unaweza ukaisikiliza, unaweza ukaona alichokimaanisha Diamond Platnumz na kusomea andiko lake, lakini nitaweza kulikuonesha hapo, then na wewe mwenyewe unaweza ukajisomea kwa undani zaidi. Lakini ukitaka taarifa nyingine zaidi unaweza ukapitia katika page ya Diamond Platnumz kujua. Anasema, najua kuna baadhi ya blogs za wapinzani wataandika vichwa vya habari kunichonganisha na kupotosha maana nilichokiandika ili wazidi kukupumbaza, ila ukishamaliza lile vibe la washikaji na mitandao, kaa peke yako alafu soma vizuri hizo andiko zangu, then kuna siku isiyo na jina utanikumbuka. Usijipotezee muda kwenye upuuzi, weka nguvu na focus yako kwenye kutafuta tobo la kuikomboa familia yako pamoja na kufanya ibada ili kesho uione pepo. Amka kijana. Mimi ni Nasibu Abdul Juma Isaac ama Nasibu Salumu Idi Nyange, ukipenda unaweza kaniita Diamond Simba Chibu Dangote Lukuga. Amemaliza. E bana, ilikuwa ni andiko la Diamond Platnumz katika Insta stories zake ambazo zimekuwa zina trend, na ukiangalia katika mitandao yote kwa sasa Diamond Platnumz ndo kama ameshikilia key heading. Hapa ni comments tu chini session za wadau walijibu nini hapa kwenye ilo post au chapisho la Diamond Platnumz. Wakijibu ilo tuhuma wamesema kuwa Diamond ameonekana akijihusishanisha sana na siasa, ambalo wengi wamelitafsiri sio sawa. Alitakiwa labda hadili na muziki na Diamond, lakini sio promo za siasa. Lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi wakisema kuwa je, tufanye kazi hizo kazi ametupa yeye Diamond Platnumz. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wadau. Sasa ili kufuatilia story nzima, hakikisha umesubscribe Mtitu Media, kwa sababu tupo kukuletea kitakachojiri kila muda, kila saa. Mimi ni Hassan Sadam na hii ni Mtitu Media. Hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za kijanja kama hizi. Stay tuned.
Fanya kazi.